Yeah. Haleluya. Swali langu ni jepesi sana kwamba je, mpango wa kuzuia watu kuabudu au kusema Yesu Kristo ndiye kinga ya kweli na ya pekee na ndiye mponyaji wa kweli na wa pekee, mpango huo umekufa? Mpango wa kuzuia watu wasiseme, wasiamini, wasitangaze, wasiabudu, wasikiabudu kila ambacho ndicho kimefanyika kinga, uponyaji, ama ule mpango wa kuwafanya waabudu lakini kwa masharti fulani, aidha wakae saa moja, wasikusanyike wengi, wakae social distance, wavae mavitambara mdomoni wakati wa kuabudu. Ule mpango umekufa au unaendelea chini kwa chini? Watu wa Mungu wanatimiza wajibu sawasawa ili kujiandaa vizuri na vizuizi vya kuabudu. Wanajiandaa hii nafasi iliyopatikana, huu mwanya uliopatikana huu, watu wa Mungu wanatimiza wajibu kuhakikisha wanajiandaa na vizuizi vile, au watakubaliana kiwepesi na kirahisi kama walivyofanya wakati uliopita, na hasa katika nchi zingine na katika nchi zetu walivyofanya kimya kimya. Wanatimiza wajibu kujiandaa, au wanajua vizuizi hivyo ndo vimekwisha, ndo basi, au ndo vinaanza. Hii vita ya kuzuia watu wasiamini Mungu, wasitegemee Mungu, wasiabudu, kwa sababu Mungu ni mfumo wa kuishi, utaratibu fulani wa kuishi. Kuabudu, ibada ni utaratibu fulani. Yesu ni utaratibu fulani. Kwa hiyo mtu kusema endelea kukiri Yesu, ila kanisani kaa saa moja, kaeni social distance, lazima mchanjwe, lazima kifanyike hiki, au sio lazima mchanjwe, ni hiari kuchanjwa, lakini hautauza, hautanunua, hautasafiri huko kwingine, na vifanyike na vije vya hautauza, hautanunua, na vije. Ila mgogoro ulipo kuingia kanisani kumwabudu Mungu ama kuabudu kuwekewa mipango, mipaka. Sasa msiombe vinywa viko wazi. Sasa msikae muda mrefu, wakati hatukwanza kukaa kwa ramani yao, hatukwanza kukaa kwa sababu wao ndo wanajua kukaa hivi ndo mnasaidika. Hatujasaidika kama wao walivyotarajia, kama wao walivyotusaidia. Tumesaidika sana. Sasa swali langu tu leo jepesi jepesi ni mpango wa kuzuia watu kuabudu au kusema Yesu Mungu ndiye kinga na mwokozi wa kweli na wa pekee. Mpango wa kuwazuia na kuwapangia pangia, hapa mwisho, hapa mwisho, hapa mwisho, umekufa au uko chini kwa chini? Watu wa Mungu wanatimiza wajibu sawasawa ili kujiandaa na vizuizi hivyo. Wanatimiza wajibu hii nafasi, huu wakati ulio huru, huu wakati ambao makali sio yale sana. Njia za kutimiza wajibu, njia mbili za kujiandaa ili kufanya katika maeneo ambayo shetani na adui yoyote hunyong'onyea na kujua hawa sitawaweza na sidhani. Wajibu kabisa kuutimiza ni kutoa ushuhuda sana kwa nguvu kuliko wakati mwingine wowote ambao umewahi kutoa ushuhuda juu ya kila jema ambalo Mungu amewahi kufanya kwenye maisha yako, ambalo sayansi haijawahi kuweza kusaidia hivyo, serikali haijawahi kusaidia hivyo, namna ulivyoponywa, namna ulivyobadilishwa akili, namna ulivyo na maarifa na ufahamu na akili ambavyo wasomi hawana, namna unavyoendesha familia kwa uzuri, kwa utulivu wa moyo, mke anakufurahia, mume anakufurahia, pengine kwa namna ambayo serikali, mamlaka, wasomi hawawezi hivyo. Vile vitu vinahitaji kuvieleza tena na tena. Mungu ametufanya tuwe na utulivu wa moyo, mimi na mke wangu na watoto, kwa sura kama hii. Mungu amenifanya niwe na akili na ufahamu wa kutenda, kunena, kuendesha mambo kwa namna ambayo wasomi hawezi kufanya kama hivi. Mungu amenisaidia kupangilia vitu, kuendesha biashara, kuendesha kazi zangu kwa namna ambavyo jamii haiwezi kuwa hivi. Mungu ameniponya ugonjwa ambao sayansi haikuweza kuniponya. Mungu ananilinda, naishi siku nyingi kwa afya ambayo wataalamu, wasomi wenye cheo hawezi kuwa na afya kwa sura kama hii. Pengine nimeishi siku za kutosha, kwa sababu hakuna njia inayoweza kumdhoofisha shetani zaidi ya ushuhuda, njia inayoweza kumdhoofisha shetani na watakaomsaidia. Kila watakapotaka kuzuia, wanataka kuzuia. Hapana, hapana, wataalamu wasikilizwe. Wanakutana na ushuhuda au wataalamu wenyewe tu hawawezi 1 2 3, maisha yao ni magumu kwenye eneo 1 2 3, hali zao ni mbaya kwenye 1 2 3. Huyu Mungu wetu ametusaidia 1 2 3 4 5. Kwa vyote vile, hicho ndicho ambacho kimemzuia shetani na kumrudisha nyuma hapa Tanzania, kwa sababu pamoja na mangumashi ya vijana wanaoitwa mitume, manabii au wahuni wanaoangusha watu makanisani, lakini wakati watu wanaendelea kuwa wagonjwa mabarabarani, lakini Tanzania ndiko kuliko na miujiza real original. Tanzania ndiko kuliko na watu wa Mungu kweli kweli, watu wa Mungu kweli kweli, na wengine wapo kikosi kazi cha Injili. Tafiti zote, uchunguzi wote wa uhuni na ujanja ujanja umefanywa. Kila aliyejaribu kutafiti tafiti hizo, anasema wale wakishuhudia wana akili. Ukienda wanapoishi, ukienda maisha yao, wakishuhudia ni wazima. Ukiangalia maisha yao, wale ni wazima kweli kweli, sio wazima wa kuanguka kanisani, ni wazima ambao kila unapowaona maisha yao, watoto wao, familia zao, hali zao, unaona kweli hawa wanaye Mungu wa kweli, muumbaji, msaada wa kweli, rafiki wa kweli, mlinzi wa kweli, mponyaji wa kweli. Tafiti zote, uchunguzi wote umethibitisha. Hiyo ni ishara kwamba Mungu yupo sana Tanzania, na ndio taifa ambalo itakuwa ni vigumu sana shetani kusimama na kutawala, na ndilo taifa litakalotoa mizeituni miwili itakayokuwa ikitoa moto kwenye vinywa vyao, na ndilo taifa itakayotoa watu ambao hawataangamizwa wote kwa mateso yote, bali watapita salama na kutoka wameshinda na zaidi ya kushinda kutoka kwa yule mnyama. Nikusomee huu ushuhuda ulivyo ambavyo ilishatabiriwa. Wanaweza, ndio njia ya kumzuia shetani hii, ndio njia ya kujiandaa, ndio njia ya kujiandaa na vizuizi vinavyoweza kujitokeza, kwa sababu moja kitu ambacho nimeshasema mara kadhaa, kitu ambacho mtu mwenye mamlaka yote, mwenye uwezo wowote, mwenye kusudi lolote, mwenye nguvu zozote asijaribu kuishi anaweza kuzuia kumwabudu Mungu. Kumwabudu sio kwenda kusema Yesu, kusema Mungu, kusema Allah. Kumwabudu ni utaratibu, utaratibu fulani unaosaidia watu kuliko utaratibu mwingine. Kuabudu. Kwa hiyo kuabudu sio mtasemeaga kwenye mitandao, hapana. Sijui mtakaa saa moja. Sisi hatujaanza kufanya ibada kwa kuwa wanasayansi walisema tufanye. Tulianza kufanya kwa sababu wanasayansi walishindwa. Walishindwa kutusaidia kututoa maumivu ya moyo, maumivu ya akili, maumivu ya mwili, utulivu wa nini kifanyike kwenye ndoa zetu, kwenye ujana wetu, kwenye maisha yetu. Wao wenyewe wanazini zini tu na wanajaribu wasingeweza kuzini, lakini wanashinda wanazini, Wanavuta misigara, wanajaribu wangeacha, wanakuta. Sasa hao hatuwezi. Mimi nachosema tu, mtu mwenye nguvu yoyote kuwasikiliza walioshindwa. Wao wenyewe wanatamani kuacha misigara, wameshindwa, wanatamani kuacha umaraya, wanazini hata na wanawake ambao unashangaa kabisa, mbona mke wake ni bora kuliko hiki kingine ambacho kinaonekana tu pepo sio pepo, kimbwa sio kimbwa, unakuta tu kipo tu mitaani kipo. Ana huyu ndo tu baadaye ndo atupe mwongozo mtaabudu hivi. Katika moja ya kitu ambacho nasema hakiwezekani kubadilisha utaratibu wa kuabudu. Hiyo mimi binafsi sihitaji busara ya mtu, sihitaji mjadala, sihitaji kikao. Peleka jela, ukichoka rudisha, ukinirudisha niko kanisani. Peleka ukitaka ua, ila kuna watu mpaka mwisho watasimama, hawatatii, hawatatii mamlaka iwayo yoyote kuacha kuabudu. Na kusomea maandiko hapa katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda kwa msaada wa Mungu, kwa damu ya mwana kondoo. Nikutangazie, yeyote utakayemsaidia shetani kwa sababu umetishwa wewe utakufa ama watakupa pesa utakuwa tajiri, mavi tu haya, vitu ambavyo havina msaada wowote, hakuna zaidi ya kula na kunywa. Inawezekana umeambiwa utapewa pesa nyingi, fanikisha jambo hili, ama usipofanikisha utauawa wewe. Kwao tutafanikisha, lakini kwa mimi mcha Mungu usijisumbue. Usijisumbue, zunguka, maliza. Ukimaliza mi achana na mimi, achana na mimi. Hii sihitaji kikao, sihitaji busara, sihitaji kikao, sihitaji busara. Ukiamua uwe nazo ni kwa faida yako, na bila shaka na Mungu atakubariki. Ukiamua uwe na busara, usiguse mtu wa Mungu, usiguse, usiguse. Bila shaka nimeshajua pamoja na vijana hawa kina Kibwetere kujitokeza na kusema kuna corona, kuna corona, kuna corona, lakini bila shaka mnaona hakuna vifo walivyotarajia. Sababu kina Kibwetere bila shaka kulikuwa na kitu fulani, lakini dua yao haijamfikia mwewe, ilikuwa dua ya kuku tu. Wameshindwa kina Kibwetere, wameshindwa na wataendelea kushindwa. Ni wazi huu ni mpango wala sio ugonjwa, na shida yake upo kwenye masharti. Kwa nini hakuna kuuza wala kununua? Kwa nini hakuna kusafiri? Hakuna ajira? Hii mbona inafanana? Mbona inafanana na ile? Mbona inafanana na ile ya mnyama mwenyewe? Na mnyama iliandikwa atakuja kwa akili. Na kimbilia kanisa itakuwa limenyakulia. Ni akina Kibwetere mlianzisha hiyo hoja. Biblia yenyewe haijawahi kuongea hapo hilo kabisa. Katunge karoge. Biblia ishasema watu wa Mungu watapita kwenye dhiki kuu, wapimwe wanavyoweza kusimama upande wa Mungu. Dhiki kuu ni mateso ya waovu kuwatesa wacha Mungu ili wajaribu kuona kama wanaweza kuacha imani na msimamo na morali na raha walionayo. Lakini mapigo ni baada ya kanisa kunyakuliwa, ndipo Mungu ataanza kuwapiga walio na chapa ya mnyama yule na waovu. Hiyo kaloge, kasome chochote, pindua maandiko unavyopindua, yamenyoka, yaliyoongea hivyo yamenyoka. Lipo lizuialo ni mtu anayezuia mnyama asiinuke, lakini Yesu mwenyewe Tesalonike wa kwanza kwanza 1 anasema haji mpaka yule mnyama afunuliwe. Kwani kinachozuia Yesu haji kunyakua, kuchukua watu wake. Kasoma hayo maandiko, kaloge unavyologa, pindua unavyopindua, roho yako itakusuta na watu wako watakwambia hapana, hapana, hapana. Hata kama tunakuitikia kama misukule, lakini tunafahamu kuna mtu anapiga kelele kutaka kututoa misukule ulikotufungia wewe. Matendo ya Mitume sura 4 mstari 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa Ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na walipomwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina hili. Wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, tafuteni la kufanya ninyi wenyewe. Lakini maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Kitakachofanyika ni vitisho tu. Kwa hiyo nataka nikwambie, mtu yoyote, una nguvu yoyote, ni katili vyovyote, una moyo mbaya vyovyote, utakachofanya kuleta masharti ya kuabudu ni vitisho tu. Kuzuia kuuza au kununua ni vitisho tu. Yaani sio tu uzuie kuuza au kununua, hata tulivyo navyo vimagari chukua, visitembee. Vyombo vya kuhubiria chukua, tutasurvive. Na utajikuta moyo unakuuma, kwa sababu kila anayepata ile chapa unajikuta mkali, ukali unaongezeka mpaka sasa hili kuna pepo gani humu ndani humu, mbona wanaongezeka ukali? Ulianza mwenyewe, ulijiona mjanja, uliona ndo kujijali, lakini utakuta mkali mkali. Vitisho tu hivyo, nakwambia, vitisho tu hivyo, vitisho tu hivyo, vitisho tu hivyo, vitisho we, vitisho. We mwenyewe unajua Mungu anaponya, ni msaada, ametuponya na wanaopona na waona, na ningetamani hapa waongee sana, waongee sana sana, waongee sana juu ya jinsi ambavyo hiyo ndo njia ya kujiandaa, ndo njia ya kujiandaa na vizuizi. Hapo yote atakayejaribu kuzuia atakuwa anajua tu kabisa kwamba kwa kweli hawa ni kujichosha, hawa ni kujichosha. Zaidi ya hayo ni kutangaza msimamo, kutangaza msimamo, kutangaza msimamo kama vile ninavyotangaza. Mimi nishasema hatua zozote ngumu zitakapokuja kuchukuliwa ndani ya nchi ya Tanzania kwa habari ya asiabudiwe Mungu kwa namna ilivyotakiwa, aidha vaeni mibarakoa kanisani, kaeni social distance, kaeni saa moja. Mimi nishasema mtu wa kwanza ambaye naamini atakayetumika kwa jambo hilo atadili naye ni mimi, na niko hapa na niko tayari kuwa sadaka ya wengine, niko tayari. Ila msimamo wangu nitamwabudu Mungu wazi wazi. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, nitamwabudu Bwana na nitawahubiri majambazi waweze kuwaonyesha njia ya kuishi bila kufanya ujambazi na wataacha. Nitawahubiri waraibu wa madawa ya kulevya ambao vituo vya kuwasaidia madawa ya kupunguza makali na kiu yameshindwa. Nitawahubiri njia na damu ya Yesu Kristo iwatoe katika uraibu huo na watatoka. Nitawahubiri makahaba, mabinti wanaojiuza, vijana wanaojiuza. Nitawahubiri na kuwaonyesha njia mbadala na watatoka kwenye ukahaba huo. Nitahubiri namna yoyote ya watu wenye magonjwa na kuwaonyesha damu ya Yesu na jina la Yesu linavyoponya, linavyookoa na Yesu anavyolinda. Siku zote ninazoishi nitahubiri na nina uhakika sitazuiwa na mtu awaye yeyote kwa roho yoyote mbaya aliyonayo.
Na mtu alikutana naye siku moja akasema mimi nina roho mbaya. Unajisumbua tu. Unajisumbua tu kuwa na roho mbaya. Mungu akukumba na hiyo roho mbaya, unaamua tu uweke rekodi ya kuishi na roho mbaya. Mungu alikumba na roho nzuri, na hiyo roho yako anaweza kaibadilisha wakati wowote. Unajisumbua tu kuwa na roho mbaya. Mali ni mavi, au kutishiwa kufa kwamba usiposhughulikia hili jambo, msipotusaidia kwa hili jambo tunalotaka, msipotusaidia we mwenyewe ndo utakuwa hatarini. Nao hao ni vitisho tu. Hata hii si wana mabomu ya nyuklia, si wana nini, si watu bomoe tu. Nao ni vitisho tu. Ngoja nikutie moyo, kiongozi yoyote uliye kwenye nchi ya Tanzania, thubutu tu, thubutu, thubutu tu hawa jamaa. Tuambie tu kwamba hivi vitu hatutaki sisi, mbona tuko wazima tu. Tuambie. Lakini hii nyingine ambayo unakuta wewe mwenyewe pengine hujafanya, lakini uko radhi wengine kule waje wakapate madhara. Mimi nataka nikwambie, geuza moyo, geuka moyo, geuka moyo, hata kama tutakufa kwa ugonjwa wa moyo au kwa corona, kwa kama ambavyo mashabiki na waliofurahia, wengine wakasema Magufuli kafa kwa ugonjwa wa moyo, wengine kwa corona, kama corona itaua hivyo. Mimi nikwambie hivi ni vitisho tu, ni vitisho. Kila kitu kina mwisho, kila kitu kina mwisho, kila kitu kina mwisho. Yani uongo una mwisho. Hata kama tutadhurika wawili watatu, vina mwisho. Lakini utu una thamani kuliko mali. Utu una thamani kuliko cheo cha kwamba uje ujione mimi ndo ninaye monitor watu wote wako mikononi mwangu. Wote utamonita, mimi tu kukuletea habari na wacha Mungu. Wote utawamonita, wote utawamonita, utaweka kiganjani pako. Nataka nani aelekee wapi, nani yuko wapi, nani afanye nini. Lakini tumia njia nyingine, sio kuniwekea kitu kwenye mwili, sio kuniwekea kitu kwenye mwili. Niko salama sana na kinga zote. Mishakwambia mimi sina kinga yoyote kwenye mwili wangu. Yoyote, yoyote, yoyote. Mimi nizaliwa kijijini ambako singeweza kufikiwa. Sina kinga yoyote na niko salama hivi. Lakini pamoja na hayo mimi ni salama sana. Kila aliye na kinga yoyote ambazo zilikuwa njema za nyuma kule zilikuwa hazina kujaza fomu ya hatari. Hazina kujaza fomu ya hatari. Useme nasema nini hapa? Mimi ni mhubiri, kazi yangu ni kukinga watu na madhara, ndo injili. Kuambia watu acha dhambi, maana acha njia inayoelekea kwenye matatizo, kwenye shida. Kwa hiyo kwa kazi ya kuhubiri dhambi ni kukosea njia kwenda kwenye njia itakayoleta majuto, madhara, maumivu. Ndo dhambi, ndo dhambi kama hujui. Kwa hiyo ninapoona madhara aina yoyote, manake nasema wanadamu msipite huku. Mimi niko salama tu. Niko salama tu. Kwa hiyo niliongea hapa, unahitaji kuwa na msimamo wa wazi kabisa ambao hata mtu awaye yoyote awe anajua kwa kitisho na hatari yoyote Mungu anaweza akakuokoa. Na usemi mmoja ambao Dario hapa aliuzungumza, ambao baba yake hakujua, lakini Dario alijua. Kamwambia Danieli katika Danieli sura ya 6 mstari wa 16, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wake unayemtumikia daima yeye atakuponya. Mfalme alikuwa anajua. Lakini katika Danieli 3 hapa, Danieli 3 kuna watu walimwambia mfalme. 3:16 wasema, ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile wakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Anamwambia mfalme, Hatuna haja ya kukujibu, unajua. Kwa nini hujui? Mbona tuna akili sana? Tuliwahi kula mtama na maji miaka 3.5, na wala miili yetu inenepa, akili zetu ilikuwa kubwa. Staili yetu ya kuabudu, tunafunga, tunaomba, tunaomba kwa sauti, mate yanatokea, mate badala ya kuleta madhara yanaponya. We mwenyewe unajua afya tulizo nazo, unajua uzima tulio nao. Mimi nataka kuambia, hata kama kuna watu watauawa, hata kama kuna watu watauawa, ni vitisho tu, ni vitisho tu, ni vitisho tu. Uhalisia ni kwamba wewe ambaye unajua tuko pabaya, toa ushuhuda kuliko wakati mwingine wote, tangaza msimamo kuliko wakati mwingine wote. Tunapoingia tu pale, kama kuna namna yoyote ya kushughulikiwa, basi anza wewe. Na inawezekana waoga ama tulio waziwazi ndo tutakaopona, waoga ndio mtakaopotea mapema. Kwa maana kitabu hiki kiliandika, ayaponyaye maisha yake atayaangamiza, bali anayekuwa radhi ayaangamize ili asimamie uhalisia wa. Unajua wengine sisi Yesu ni ametusaidia, kuna kitu hatuoni haya kutaja Yesu. Ametusaidia kuliko sayansi, elimu, matibabu, utaalamu, ndugu zetu, misaada ya wazungu. Yani ametusaidia hata kama tutakula ngogwe tu, tutakula maharage tu, tutakula magimbi tu, mbatata tu. Yani ametusaidia. Mbatata ni viazi kwa msiojua. Yani ametusaidia. Kwa hiyo sioni haya kutaja jina la Yesu kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, na ametuokoa na dunia inajua. Na ndio maana wakati mwingine tuna survive, na survive kwa sababu ishara namna ambazo Mungu ametuokoa ziko wazi. Ukichunguza, tuwachukulia hatua, tuwaue, tuwafunge. Dhamira zinawasuta, ama kuna watu wanajitokeza kwamba hapana, Mungu aliyewaokoa watu wakaokoa wazi wazi. Kwa hiyo ndio tuna survive hivyo. Natokea siku nyingine tuchukua hatua juu ya hawa, poteza hawa, ua, ai. Natokea mtu mwingine sema hapana, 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 hapana. Tuna survive, mambo yanakwenda. Na Biblia ishasema kwa ajili ya wateule siku hizo zitafupizwa. Oh, kumbe kuna watu, kuna wateule, siku zitafupizwa, watafika mwisho, parapanda itapiga, itawakuta hapa. Aha. Kumbe kuna hao watakaotoka katika yule mnyama, wameshinda, wamevaa mavazi meupe. Ala, kumbe kuna watakatifu watakaoshindana na huyo mnyama. Mimi ndo maandiko nayosomaga, siyajuagi mengine, sijawahi kusoma hata moja la parapanda itapiga kabla ya dhiki kuu. Mathayo 15:29, mara baada ya dhiki kuu ya siku ile ambayo haijawahi kuwako na haitakuja kuwako. Dhiki ni moja. Mimi sijawahi kusoma, mimi sijawahi kusoma na alipo kwenye Biblia, alipo ambalo parapanda itapiga kabla ya dhiki kuu. Halipo. Ni akina Kibwetere tu itaka kuibia watu, ndio wakaanza kutafsiri Kibwetere, bwetere, bwetere. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha. Lakini leo nimekukumbusha, toa ushuhuda wako hovyo hovyo kuliko wakati uliwahi kutoa. Tangaza msimamo wako. Mwenyekiti wa mtaa ajue, diwani ajue, wabunge wajue, mawaziri wajue, rais ajue. Tangaza. Hiyo ndio njia ya kujiandaa na vizuizi vitakavyokuja. Tunasema tu kwa huyu tuwe makini, tuende taratibu, sababu ameshatangaza kwa njia nyingi na kwa staili nyingi, na bila shaka si wa kumwendea kiholela kama akina Kibwetere. Tumekwaga kwa salamu yetu. Maranatha.